Malaika mwanangu.
Baba.
Hivi mara ya mwisho darasani mlisoma nini?
Hisabati.
Hisabati. Ah, hilo somo hilo zamani sisi tulikuwa naita mase. Lakini kipindi kile enzi za ukoloni tulikuwa naishia la 4. Lakini saa hizi nyinyi mnafika hadi la 7 huko. Hata Kiingereza chetu sisi tuliyosoma kipindi cha ukoloni kiko vizuri. Tofauti na saa hizi. Unafundishwa na wazungu, unafundishwa na wakoloni. Ah, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Habari sasa.
Salama.
Asante. Malaika mama. Kwema. Marhaba. Jambo.
Ah, mnajuana? Maana ni sura ngeni kabisa, sijawahi kuona. Karibu.
Unajua penye wengi huwa pana mengi. Na siku zote mtu mzima huwa anatumia akili na busara kabla hajafanya maamuzi. Kwa na imani sijapotea sana kufika katika mji huu.
Ah, lakini sijakufahamu ndugu. Si unajua tena sijakuwa polisi tena.
Ni kweli mimi sio mwenyeji sana katika macho yenu. Lakini pia mimi sio mgeni sana maeneo haya. Na awali ya yote ni kwamba sina makuu sana ya kuongea na nyinyi, lakini zaidi nilikuwa na shida na Malaika. Malaika mama, asante sana. Nashukuru sana. Umeniheshimisha mno. Hakika tukio ulilofanya nashindwa nikulipe nini. Na moja kati ya vitu ambavyo vinanipa matumaini ni kwamba toka siku ile ile tukio haijawahi kujitokeza tena. Kitu ambacho kinanifanya nikushukuru mno. Sawa mama. Na naomba nikuachie hii ikusaidie katika majukumu madogo madogo. Okay. Usitaki kusema asante, zaidi ya mimi ndio mwenye kusema asante kwa sababu wewe ndio umenisaidia mimi. Na unasoma mama? Unasoma? Okay, imekuwa ni vizuri. Sasa kwa sababu unasoma, naomba nikuahidi kitu kimoja kwamba nitakuletea zawadi nzuri zaidi ya hiyo. Sawa mama? Haya. Nashukuru sana. Asante sana. Haya. Sasa mzee mwenzangu, mimi naomba niwaache. Nadhani kwa wakati mwingine tutaonana tena. Mama.
Lakini sijakufahamu, hujajitambulisha vizuri ndugu yangu. Nashinda kuelewa.
Tutajuana kwa wakati mwingine. Malaika, nashukuru sana.
Unajua mimi sielewi kabisa. Alafu huyu au bangi amekosea nyumba nini? Lakini sio amekosea nyumba. Mbona anamtaja Malaika? Unajua mwanzoni mimi nilifahamu kwamba atakuwa amekosea nyumba au amefananisha mtoto. Lakini amemtaja Malaika na huyu kweli Malaika na ametoa 10,000. Nikataka niipokee mimi sasa pale. Picha linaanza. Nilipotaka niipokee mimi nikakuta mkono umekata kona sasa. Anaenda ku unajua iliniuma kidogo lakini kaamua kutulia. Ila sasa alinikata sauti pale aliposema tulieni nataka niongee na Malaika. Nikasema hapa sasa nimeikosa 10,000.
Wewe tena mume wangu.
Lakini inanishangaza kidogo. Huyu kikojozi huyu anamsaidia mtu mzima na akili zake. Huyu kikojozi wetu huyu ana msaada gani huyu? We Malaika wewe. We yule unamjua mmejuana vipi? Unajua ameongea sana. Amejaribu kumnyanyua kweli kweli, yani kumkuza, kumpromote wazungu wanasema. Yaani bado hata sielewi. Naona kama nililala nilikuwa
Niambie cheupe.
Hapo sawa mganga, tayari nishakuelewa.
Sawa.
Nitafanya kazi.
Ndio. Sura yako nzuri sana, lakini nikikutazama una roho ya kiume.
Asante mtaalamu.
Aya. Karibu.
Asante, asante dokta.
Kama wewe, futa kwanza vidole yako. Ndio, ndio.
Salama, salama.
Unaonaje? Salama sio salama?
Ah, sasa mganga Ndala Ndefu, mimi nina shida.
Ndio.
Tatizo ambalo limenileta hapa kutokana na shida ambayo naipata.
Ndio.
Nina matatizo kweli kweli, ndio maana mimi nimekuja hapa kwa kuwa wewe jina lako ni kubwa na una uwezo wa kutatua matatizo ya watu wengi sana. Kwa hiyo shida yangu kubwa mimi kutokana na yule mwanangu yule kipenzi Malaika, anaitwa Malaika mdogo mdogo hivi. Mjanja mjanja mjanja. Huyo mtoto kiukweli wanamshutumu.
Kama wewe.
Naomba unisaidie.
Kama nimekwambia.
Tatizo mimi silijui.
Haunisikii.
Tatizo mimi silijui.
Haunisikii. Eti tatizo ulijui.
Mimi silijui.
Unalijua.
Silijui mimi mganga.
Unalijua wewe.
Silijui kweli kabisa, mimi silijui. Mimi tatizo silijui, ndio maana nimekuja kupata suluhisho kwako mganga. Naomba unisaidie.
Acha upuuzi. Angalia ile.
Ah, zile. Hizi za kuvaa humu ulingo.
Yes.
Hizi si uwaga wanapigania hizi.
Wateja kama nyinyi wapuzi wapuzi.
Za nini sasa?
Zaneni haujui.
Ha, unataka
Unataka ninyanyuke?
kunipiga?
Potea mpuzi. Koti lile.
Ah.
Baba, kwa nini ulienda kwa mganga?
We umejuaje? We umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Kwa sababu mimi ni mkuu wa malaika.
Mimi ni mkuu wa malaika. Sasa inahusiana nini na swali langu? Nakuuliza wewe umejuaje kama nimeenda kwa mganga? Alafu kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya watu wazima? Mambo ya watu wazima wewe unayatolea macho, tatizo nini? Mtoto mdogo baada ujihusishe na elimu, wewe unajihusisha na mambo yasiyokuhusu. Umejuaje kama nimeenda kwa mganga?
Nimekwambia mimi ni mkuu wa malaika.
Sikiliza, ukuu wa malaika hilo ni jina tu nimekupa mimi. Wewe malaika mwanangu, angel Kiingereza angel. Sasa wewe una kazi ya kufuatilia mambo ya watu wazima, inakuhusu nini?
Baba, usiniongopee.
Hebu nitokea. Wewe unanivuruga kabisa. Mimi sasa wewe kwanza ulikuwa wapi? Au ulikuwa unanifuata nyuma nyuma wewe? Lakini haiwezekani.
Nimewaita hapa, kuna tatizo kubwa limetokea katika kilinge chetu. Kuna dharura imetokea haraka mno. Tunahitaji damu ya kafara haraka kwa haraka mno.
Sako, tumekusikia.
Bila kufanya hivyo, kila kitu kitaharibika.
Nataka nifanye nini mkakatu?
Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa malaika.
Malaika?
Na hicho kitu mnachokifanya, hamtafanikiwa.